Karibu kijana, sema shida zako.
Cha kujivunia. Lakini yeye moyo wake umenikataa.
Najua mapenzi yanakusumbua. Mimi nitamnyoosha. Baada ya siku 3 njoo, utakuja kupata jibu kamili.
Mapenzi yananitesa kama moto wa jua.
Sawa mganga, nitashukuru.
Nitamnyoosha, atakubali.
Ule mchongo ulionigea mimi bado sijafanikiwa. Wewe Mpemba gani wewe? Mbona unaniletea habari za uongo uongo? Unajua mimi sikuelewi. Kama vipi hapa nigee changu nipite hivi. Mimi sikuelewi.
Kijana, sikiliza nikwambie, hata Qur'ani inasema
Yale yalikuwa ni mapenzi ya kiutoto. Sasa hivi na mapenzi ya kiutu uzima na watoto nimesha acha. Sio kama nilikuwa simpendi, lakini zama zimebadilika na sasa hivi mimi ni mtu mzima na nimeshafanya maamuzi ya kiutu uzima na mtu mwingine hivyo.
Sawa, nashukuru kwa kuniweka wazi. Mimi nitamwelekeza mdogo wangu.
Vizuri, ni bora ukamwelekeza.
watoto wa bala nyie. Yaani sisi huwa tukimwombea mtu kule kwetu huwa moja kwa moja, lakini nyi watoto wa bala kila siku wakosea. Kwa nini? Ama waenda zini ndio waenda nayo kukolwani, tafanikiwa wewe na nkosi gani sasa?
Oae, mimi Oae, mimi na Yesu umenipiga.
Ngoja tu nikwambie kitu kimoja kuhusu haya mapenzi. Iko hivi. Yaani shida ya mapenzi ni ndogo tu. Yaani mtu unakuwa una force kumpenda mtu ambaye hakupendi au unang'ang'ania kitu ambacho sio cha kwako. Umeona? Kwa hiyo hebu mwelekeze mdogo wako kama ana mawazo kuhusu mimi ayafute. Mimi nimeshatoka huko muda. Hey, samahani, naomba umfikishie taarifa.
Nafanyaje sasa?
Sawa kijana, hilo ndio wakuwasahau kijana.
Ila mimi nimemind.
Sasa usimaindi wakati we mwenyewe wakosea. Njoo nyumbani tufanye tena dua. Njoo tena na sadaka, tutoe sadaka pale nyumbani, wakufanyia dua, mambo yote yaenda vizuri.
Yaani
Huru, lakini sio kwamba nikikutana na mdogo wako nitashindwa kusalimiana naye, hapana. Nitasalimiana naye vizuri, lakini cha msingi tu umfikishie ujumbe wangu hivyo tu, hivyo, hamna kitu kingine.
Sawa, na mimi
kama unataka irudiwe mara ya pili tena, mimi ipo fresh baridi tu. Mimi nitakuja na sadaka. Sadaka kitu gani nitakuletea tu.
Usijali kijana, njoo nyumbani wakumalizia kila kitu, lakini kipindi ya kusomea usiende zini.
Ah, bana kuzini mimi sijazini.
Maana wazini ama wala yukitimoto, ndio maana akosea nsafu weye, afu kuja wanilaumu mie vipi?
Ah, kitimoto mimi silagi kwanza.
Vijana wa bala mna matatizo.
Sema nini? Ngoja mimi niende kwanza maskani. Baadaye baadaye hivi naingia saa 1 au?
Ye, njoo nyumbani pale.
Ah, sawa shehe wangu.
Ya, karibu nyumbani.
Sasa
Karibu. Vijana nyie.
sadaka yangu naipenda.
Vijana wa bala unaweza kusema anataka kunirushia ngumi kijana huyu. Sijui anasomea msahafu huyu kijana asije kabisa nyumbani. Wewe subiri. Nifike nyumbani.
nitaenda kumwelekeza kama mdogo wangu yataisha.
Hamna shida. Hamna shida. Hamna shida.